Hebu mpe Mungu sifa. Mama, tulipokuandikia na kuomba kwamba tungeomba kufanya semina kwa upande wa afya ya mashirika yote Tanzania ikiwakilishwa na masista kutoka kila kanda, ulikubali ukatupokea, na tulivyoingia jana kwa nyakati mbalimbali tulipata makaribisho ya pekee. Kila mmoja alikula akapumzika vizuri, na asubuhi tumeamka wenye afya kuanza kazi iliyotuleta hapa. Tunakushukuru sana mama. Mbele yako mama, wako masista kutoka kanda zote sita za mashirika yetu ya kitawa, ikiwa ni kanda ya magharibi ambayo inawakilisha sista kutoka Singida. Naomba sana sista. Inafuata kanda ya kaskazini na mjumbe mmoja. Inafuata kanda ya kati na sista kutoka Tanga. Inafuata kanda ya Ziwa na sista kutoka Musoma. Ina kanda ya kusini mashariki na sista kutoka Mtwara. Ina kanda ya kusini magharibi ina sista kutoka Mbeya. Ina sista Northern Zone Dr. Sister Clarissa ambayo sasa sisi waliungana na sisi. Hawa ndio waliowakilisha kanda mama. Waliobaki mimi director project, kuna finance officer, secretary, kuna advocate sheria. Kwa hiyo mama, tuko hapa tumejikita katika upande wa afya katika zile nyanja ambazo Wito imesema kwamba itasaidia, ikiwa ni afya, watoto watu wanaouzwa trafficking na elimu na upande wa wazee. Kwa hiyo upande wa afya wamesema ifanyike kwa Tanzania, ndio maana tuko hapa, lakini nyingine zinaanza na zone, isipokuwa hii ya trafficking pia imekuwa ya Tanzania nzima kama ilivyokuwa imetarajia. Kwa hiyo tuna majukumu ambayo tutafanya hapa. Baada ya kikao hiki, masista waliotumwa hapa watatumwa kwenda kwenye zahanati, kwenye zone zao, na watafanya mambo makubwa ambayo ni kuandaa madaktari watakaofundisha sasa, watakapo kwamba tumeshaandaa madaktari wa kufundisha watu kuendana na mahospitali na dispensary na vituo vya afya walivyoandika navyo, watu waweze kufikia ujumbe wote. Ina maana kwamba mashirika yote ya kitawa Tanzania yatakuwa yameshapata ujumbe huu baada ya kufanya semina mara mbili kila zone. Mama, tuko hapa tukuomba baraka yako kwa kutufungulia rasmi. Asante.
Asante sana sister ambaye ni coordinator wa kikundi chenu kwamba mmeweza kufika salama kuanzia jana na mmepata muda kidogo wa kupumzika kujiandaa kwa ajili ya semina ya leo. Karibuni sana. Asante. Lakini la pili ni washukuru wa mama wakuu wa mashirika yenu ambao tulikaa na kuona kwamba ni vizuri tukawaunganisheni ninyi ambao ni viongozi wa sehemu mbalimbali ili muweze kupokea ujumbe maalum na kuweza kutoa kwa madaktari au kwa jamii kadiri inavyotakiwa. Niwashukuru sana mama wakuu wenzangu. Kwa niaba yenu, kwa niaba yao mwapelekee shukrani zetu. Lakini niwakaribisheni sana kwa ajili ya semina yenu. Nimesikia coordinator wenu akizungumza jinsi gani ambavyo mnapaswa kufanya. Kwanza kabisa ni nafasi ya pekee kwetu kama kanisa kuwapata ninyi wachache kwa ajili ya kuchukua ujumbe na kupeleka sehemu mbalimbali. Kwa jinsi alivyozungumza sister hapa ni kwamba ninyi mnapokea ujumbe kisha mnakaa na madaktari, na jinsi ambavyo mpo kutoka mashirika mbalimbali, mikoa mbalimbali, ni wazi kwamba Tanzania nzima kwa muda mfupi inapata elimu moja, na ndicho kinachotakiwa. Na sisi kama mashirika, kama watawa, tunachotakiwa ni kupokea kwa imani kwanza kabisa ule ujumbe ambao tutaupata, lakini pia kuuelewa Na baada ya kuelewa ujumbe huu, sisi sasa ndio tuwapelekee wenzetu na kuwashirikisha ili waweze kufanya huduma hii kadiri ya Kristu mwenyewe anavyotutaka tuifanye. Ni kweli tunashukuru sana Hilton Foundation kwa sababu bila wao sisi pengine tusingekuwa na mawazo ya kuweza kuwaunganisheni ili mwe kitu kimoja kwa ajili ya kupokea ujumbe mmoja. Sasa hivi kwenye mahospitali yetu, kwenye vituo vyetu vya afya, kuna matatizo mbalimbali ambayo pengine yanafanana, magonjwa mbalimbali yanayofanana. Kuna changamoto mbalimbali zinazofanana. Kwa kuungana ninyi pamoja, mtashirikishana mbinu mbalimbali za jinsi gani ya kuweza kusaidia. Yawezekana kabisa kwamba pengine kwa jimbo fulani au shirika fulani mna kutana na changamoto za aina fulani zinazofanana na changamoto za shirika lingine kwenye kutoa huduma. Namna ya kutoa huduma inatofautiana, lakini mnapokusanyika na kupeana skills mbalimbali mkashare, ni hapo ndipo tunaweza kuwasaidia watu wetu vizuri, wakaweza kufanya kazi vizuri, lakini zaidi sana kuwahudumia wagonjwa ambao kila shirika la kitawa, kazi yetu kubwa ni kumhubiri Kristu, kumpeleka Kristu kwa watu, kumhubiri Kristu kwa matendo yetu. Sasa jinsi ambavyo tutawapelekea huduma ya kimwili, tutaunganisha na huduma za kiroho, tutawasaidia pia kiroho ili watu wetu waweze kupata huduma ile inayotakiwa ya kuweza basi kupona katika maumivu yao, kwa sababu wakati mwingine wanasumbuliwa na maumivu ya kiroho yanayosababisha maumivu ya kimwili. Kumbe sisi kwa ujuzi ambao tutashare, kwa skills ambazo tutashirikishana, hapo tutawasaidia wengi kwa aina moja, kwa wakati mmoja, kwa grupu au kwa grupu kubwa Tanzania nzima. Niwakaribisheni sana. Ninajua kila mmoja ana hamu ya kutoa kile ambacho amekuja nacho, namna gani ya kuweza kushare kwa wengine, na kila mmoja ana hamu ya kupokea. Una hamu ya kutoa na una hamu ya kupokea kutoka kwa wenzako. Mimi niwaombee usikivu mwema, niwaombee utulivu mwema katika mipango yote itakayotolewa. Niwaombee utekelezaji mwema pale ambapo mtakuwa mmeshapanga mikakati yenu namna gani ya kwenda kufanya shughuli ambazo mtakuwa mmezipanga kwenye kikao hiki. Nikushukuru sana Sister Coordinator kuweza kuwaunganisha kadiri ambavyo wakuu wa mashirika wameomba. Sisi kama wakuu wa mashirika tuna matumaini makubwa sana kupata mrejesho kutoka kwenu, namna gani mlivyojipanga, namna gani mlivyopeana majukumu. Kwa hiyo sisi kama mashirika, kama wakuu wa mashirika tunawaombea mafanikio mema katika siku zenu zote mtakazokaa hapa. Na sisi kama Masista Mtakatifu Gemma Galgani tunawakaribisha kwa namna ya pekee. Tunawaombea utulivu mwema kabisa katika utendaji wenu wa kazi au mipango yenu mtakayokuwa nayo hapa. Kwa jina naitwa Sister Eufrasia Mungira, ni mama mkuu wa Masista Mtakatifu Gemma Galgani, lakini pia ni makamu wa mwenyekiti wa TICAS, Umoja wa Mashirika ya Kitaifa. Nina siku chache tu nilipewa hilo jukumu, kwa hiyo ninawawakilisha pia wamama wakuu wenzangu na viongozi wenzangu wa kamati tendaji ya TICAS kwamba nimezungumza na masista wenu na nimewakabidhi majukumu na nimewakaribisha hapa makao makuu ya shirika ili mjisikie huru zaidi kufanya kazi na kuweka mipango yenu mizuri, na sista wangu Sister Sibilina atashiriki pamoja nanyi kwa ajili ya urahisi wa mazingira ya kiutendaji.
Kwa majina mimi naitwa Sister Clarissa Joseph Mchalo, ni sista wa shirika la masista Bibi Yetu wa Kilimanjaro lililoko Moshi. Kwa sasa mimi ni daktari kwenye kituo cha afya kinajulikana kama Tumaini Health Center, ni doctor in charge. Kwa sasa hivi niko hapa Dodoma kuhudhuria semina ya siku 3, ambayo semina hiyo inalenga kwenda vijijini kutibu wagonjwa wetu wa Tanzania walioko vijijini ambao wanasumbuliwa na magonjwa sugu.
au common non communicable diseases na communicable diseases. Tumezungumza vema na tumepeana mikakati ya kwenda vijijini, kwenda kukusanya watu, tuwaeleze nini maana ya magonjwa ambayo yanamaliza Watanzania. Kwa mfano haya magonjwa ya presha na sukari, tutawaeleza athari zake. Sambamba na hilo, tutafanya camping ambayo tutaita wanakijiji, tushirikiana na uongozi wa vijiji vyote, ambapo ni sehemu 6 Tanzania nzima ambazo masista ni mainchaji wa dispensary au kwenye hospitali. Kwa hiyo tutakusanya watu, tutawaelimisha, lakini baadaye tutawapima pia pressure na sukari na kupima magonjwa mengine ambayo yanawasumbua Watanzania walioko sehemu za vijijini. Ndio maana ya lengo la semina hii. Na hiyo tutaianza kuanzia mwezi wa 8 mwaka huu kwenda vijijini kadiri tulivyojipanga. Tuko kwenye mikoa 6 ambayo tutaifanya, lakini masista watakuwa ndio vinara kuhakikisha kwamba watu wamepatiwa huduma na kupimwa. Tumetarget masista wanaotoka ukanda wa kaskazini, ukanda wa ziwa, ukanda wa kusini, ukanda wa central na ukanda wa kaskazini Kilimanjaro, Arusha, Mbulu na Karatu. Na kote huko tutafika. Tumeshajipanga vizuri, tumeshapeana mikakati. Lakini programu yenyewe tunategemea tuianze mwezi wa 8. Kwenye mwezi wa 12 hatutaweza kuifanya kwa sababu sehemu nyingi wamesema kwamba hatutaweza kupata jamii au wananchi, maana watakuwa katika sehemu za kuvuna mavuno shambani. Kwa hiyo ndio tumetarget kuanzia mwezi wa 8 na Septemba na Oktoba, Disemba hatutafanya, tutafanya tena Januari, Februari na Machi. Lakini tutaangalia yale maeneo ambayo hakuna mvua, kwa sababu ni watu tutafanya sehemu ambazo ni sehemu zenye uwazi, watu wasije wakapigwa na upepo na mvua, lakini kutakuwa na mahema ambayo wananchi wetu watakaa kupata hiyo huduma ambayo itakuwa bure, hata dawa zitakuwa bure. Tutashirikiana na madaktari ambao wanafanya kwenye hospitali zetu, lakini kama nilivyosema mwanzoni, masista ndio watakuwa vinara kuongoza hiyo kampeni. Kwenye mwezi wa 8 wako vijana wengi wanaongoja kuingia chuo kikuu mwezi wa 9. Kwa hiyo hao tutafanya taratibu na viongozi wa vijiji, viongozi wa wilaya, ambapo tunaweza tukatoa hizo tahadhari, hasa malezi na haya magonjwa ambayo yanakumba vijana wetu na tabia hizi za kunywa pombe ambazo zimekithiri na uvutaji wa bangi na madawa ya kulevya. Tumeshajipanga vizuri, tutawaelimisha vijana wetu madhara ambayo yanawapata wanapokula hizi dawa za kulevya. Tumejipanga vizuri na tutatoa hiyo elimu vema.
Sasa kuna hawa vijana wanakuwa, tunasema adolescent. Vijana wanajaribu tabia mbalimbali hasa wanapokuwa katika makundi. Ni namna gani ambavyo mmejipanga kuwafuata pengine hata mashuleni, vyuoni, kuwasaidia katika makuzi yao ili wajue kwamba magonjwa kadhaa na magonjwa kadhaa ni hatari katika afya zetu?
Sisi madaktari kwa kweli tumejipanga. Kuna somo linaloitwa Reproductive Health in Developing Countries, alafu kuna ingine inaitwa Adolescent Sexuality Education. Hapo tutawafundisha, tutawapanga kwenye marika kuanzia miaka 14 mpaka miaka 20 na kuanzia miaka 20 mpaka miaka 25, kwa sababu umri huo ndio umri wa reproductive, ndio vijana wengi wanataka kujaribisha mambo haya ya ndoa kabla ya kufikia ndoa yenyewe. Kwa hiyo na hii inawapa madhara mengi. Wasichana wetu wadogo wanapata mimba wakiwa chuoni, wanafanya abortion, inakuwa septic au inakuwa imepata infection. Sasa baadaye anapoficha kuja hospitalini unakuta ameshapata madhara. Lakini tutajitahidi sana tukisaidiana na waganga wakuu wa wilaya na waganga wakuu wa mahospitali yetu yote katika hizi kanda ambazo tumechagua ili elimu hii iwafikie. Tutaomba pia viongozi wa dini katika kuwahudumia vijana hasa siku za ibada, viongozi wa dini waweze kuwakusanya vijana ili wasiharibu uzazi wao kwa miaka ijayo. Kwa Kwa maana sasa hivi kuna wimbi ambalo vijana hawaelewi ni kitu gani kinawasukuma, tofauti na karne zilizopita au miaka mingi iliyopita. Kwa hiyo ndio tutajitahidi, tumeshajizatiti na watakaofanya ni wataalamu, kuna madaktari, kuna manesi, kuna watu wa maabara. Hiyo yote itabidi tuwasaidie kwenye hiyo mikoa ambayo tumeichagua.
Asanteni sana. Nishukuru kwamba mmetoa shukrani kwa uwepo wenu hapa, mmetulia, lakini mmewashukuru pia wamama wakuu walioandaa hizi program. Kile ambacho mmejifunza kadiri ya mwezeshaji wenu, tunawaombea mkakifanyie kazi. Furaha ya sisi wamama wakuu ni kuona kile ambacho tunakitolea wazo kinapokelewa na kufanyiwa implementation. Kwa hiyo sisi tunawashukuru, tunawaombea yale ambayo mmejifunza, basi mkaonyeshe kwa vitendo, mkaonyeshe kwa vitendo na sisi tuweze kupata baraka. Nawashukuru sana sana kwa kufika Dodoma, kuweza kuchagua nyumba yetu kama nyumba ya Mastaa Mtakatifu Gemma Galgani kuweza kufanyia semina. Sisi kwetu ni baraka, baraka kubwa. Kwa hiyo coordinator, next time tena karibuni.
Asante. Asante.
Karibuni sana. Basi pamoja na shukrani hizo, pengine kuna vitu vichache ambavyo havikuweza kukamilika kama binadamu, tunaomba mtuwie radhi. Niwatakieni utume mwema, safari njema mtakaporudi kwenye vituo vyenu, na pia mkumbuke kwamba ninyi ni wa maana sana. Sekta ya afya ni ya maana sana. Kwa sababu gani? Kiroho na kimwili. Ninyi ndio mnaomleta mwanadamu, mnaompokea mwanadamu katika siku yake ya kwanza ya kuzaliwa, lakini ni ninyi ambao mnamsindikiza mwanadamu kwenda kwa muumba wake. Nikiwa na maana kwamba mgonjwa, mama anapojifungua ni ninyi mnampokea, lakini pia kifo cha mwanadamu ni ninyi mnaosaidia kumweka vizuri katika kumhudumia mpaka kumtengeneza katika maandalizi yake. Kwa hiyo sekta ya afya ni sekta muhimu sana kiroho na kimwili. Mjue tu kwamba tunathamini sana utendaji wenu wa kazi, tunathamini sana moyo wenu wa kujitolea ambao mmepokea kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Niwatakieni kila jema, niwatakieni utekelezaji mwema. Tumsifu Yesu Kristo.